بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآله.
يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول ولا تخونوا وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, katika Suratul Anfal aya 27, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la takhunu Allaha war rasula, msimfanyie khiana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume, watakhunu amanatikum, na wala vile vile msizifanyie khiana amana zenu. Hii ni aya ya 27 katika Suratul Anfal. Katika mazungumzo yetu yaliyopita tulijifunza juu ya kutekeleza ahadi katika Uislamu, na tukaona uzito wa kutekeleza ahadi kwa mujibu wa mafunzo ya Qur'an tukufu, lakini vile vile na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika mazungumzo yetu ya leo insha Allah tutajifunza juu ya suala la kuchunga amana. Kutekeleza ahadi na kuchunga amana ni vitu vinakwenda pamoja, vinafanana. Lile la ahadi tumeliona, leo tutizame suala la kuchunga amana katika Uislamu. Tunaposema kuchunga amana, tunakusudia pindi mtu anapoaminiwa katika jambo, kwanza akachunga jambo lile au amana ile, lakini vile vile la pili akaifikisha kwa anayestahili. Kwa hivyo kuna vitu viwili, kuna kuichunga, kuihifadhi, na kuna kuifikisha kwa yule anayestahili. Haya ni mambo mawili ambayo yanazingatiwa katika suala la amana katika Uislamu. Kwa hivyo hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wa ali zinazungumzia na aya za Qur'an zinazungumzia kuchunga amana, na vile vile aya za Qur'an na hadithi nyingine zinazungumzia kuifikisha amana kwa wanaostahili. Kwa hivyo kuna hivyo vitu viwili, lakini vile vile amana iko katika mafungu mawili. Kwanza kuna amana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume. Pili kuna amana ya binadamu wenzako. Na kwa mujibu wa aya ya Qur'an tuliyoisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha kuwepo kwa aina mbili hizo za amana. Ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula, enyi ambao mmeamini msimfanyie khiana Mwenyezi Mungu na msimfanyie khiana mtume vile vile, kwa sababu kumfanyia khiana Mwenyezi Mungu na mtume ni sawa, kwa sababu mtume hafanyi ila yale ambayo ameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile watakhunu amanatikum, na wala msifanyie khiana amana zenu. Kwa hivyo suala la pili ni kule kufanyiana khiana sisi binadamu wenyewe. Yote haya yamekatazwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wana amana ambayo wameiweka kwetu sisi, tunatakiwa tusiwafanyie khiana. La msingi hapa ni kuifahamu amana ya Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa waja wake ni ipi, ambayo ndiyo amana ya msingi. Tukitizama katika Surat al-Baqara aya 30, Mwenyezi Mungu anatufundisha kwamba kabla ya binadamu kuumbwa alitoa taarifa kwa malaika kwa kuwaambia, inni ja'ilun fil ardi Khalifa, mimi nitaweka katika ardhi hii, katika dunia hii, khalifa wangu, mwakilishi wangu. Maana ya mwakilishi wa Mwenyezi Mungu katika dunia hii ni yule anayesimamia mambo ya Mungu kwa niaba ya Mungu. Hiyo ndo maana yake. Kwa hivyo dunia hii ina vitu vingi, vyote vile kakabidhiwa binadamu, na binadamu Mwenyezi Mungu anamwambia katika Qur'an, wasakhara lakum ma fil ardi jami'an, amekudhalilishieni vyote vilivyomo katika ardhi. Kwa hivyo ni amana hii tumepewa na Mwenyezi Mungu na tunavisimamia kwa niaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ardhi, maji, hewa, anga na vyote vinavyotuzunguka ni amana ya Mwenyezi Mungu kwetu. Kwa hivyo mtu kuiharibu ardhi kwa namna yoyote ile, kuharibu bahari, maji, mito kwa namna yoyote ile, kuharibu hewa safi aliyopewa binadamu ili aweze kuishi, ukaichafua kwa namna yoyote ile, kuharibu anga ambalo binadamu kapewa anaweza kufaidika nalo, ni katika kufanya khiana katika amana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu vyote hivi umepewa kama amana. Na utaona kwamba tunajifunza katika Uislamu kwamba vyote hivi ni amana, lakini ni kwa ajili ya kumhudumia binadamu. Sasa binadamu atakapovunja amana ile, si kwamba atakuwa amemdhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa amejidhuru yeye mwenyewe. Ile amana kama ataifanyia khiana, yeye mwenyewe kwanza ndio mdhurika wa kwanza, kwa sababu imewekwa kwa ajili yake. Kwa hivyo khiana ya kuharibu hewa, anayeathirika ni nani? Umepewa ni dhamana, ni amana na Mwenyezi Mungu. Unapoiharibu wewe ndio mwathirika wa kwanza, utajisababishia maradhi, umri utakuwa mfupi, njaa itakuwepo, patakuwa na ukame na mfano wake kama tunavyoona katika dunia leo. Na Mwenyezi Mungu anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas, kwamba uharibifu wote huu unatokana na mikono ya watu. Kwa hivyo ni kuvunja ile amana, ni kufanya khiana. Lakini Qur'an vile vile inatufundisha kwamba amana hii ilikuwepo kabla binadamu hajaletwa duniani. Hiyo aya tuliyoiona ya 30 katika surati al-Baqara, lakini vile vile aya ya 72 katika surati al-Ahzab. Mwenyezi Mungu anasema inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahula. Mungu anasema katika aya hii, inna aradna al-amanata, hakika sisi tuliiweka mbele, aradna, tuliweka mbele amana. Zile amana zote tuliziweka mbele, mbele ya nani? Mbele ya mbingu, mbele ya ardhi, mbele ya milima. Tukaiweka amana mbele yao kwamba waibebe amana ile, waichukue amana ile. Fa abaina an yahmilnaha, mbingu, ardhi, milima vikakataa vyote kuibeba ile amana. Havikukataa tu, wa ashfaqna minha, vikaogopa kutokana na amana hiyo, vikaona ni amana nzito. Lakini wahamalaha al-insanu, binadamu akaibeba, akawa tayari kuichukua. Mwenyezi Mungu anasema innahu kana dhaluman jahula, kwa hakika binadamu kwa kule kukubali kwake kuibeba ile amana, amekuwa binadamu ni mwingi wa dhulma na ni mjinga sana. Ni sawa sana mtu ambaye anajua kwamba ana matatizo mengi, ikisha ukampa amana ya fedha kwamba akushikie, akuwekee kwa kipindi fulani. Muungwana anajua kabisa kwamba mimi kwa kuwa nina matatizo, anakataa ile amana. Bwana, mimi siwezi, amana hii sitoichukua kwa sababu hali yangu hairuhusu. Lakini mtu ambaye si muungwana ataipokea, lakini mwisho ataipunguza taratibu taratibu, itakuwa ni mzigo kwake. Sasa Mwenyezi Mungu kamuita binadamu kwa kukubali kwake kuipokea amana ambayo hawezi kuibeba vilivyo, ameifanyia dhulma nafsi yake na amefanya ujinga. Sasa ukitizama katika tafsiri za Qur'an kwamba amana hii ni ipi inayotajwa katika aya hii, Utaona kwa mfano Sayyid Shubbar katika tafsiri yake anasema kwamba amana yenyewe ni kumtii Mwenyezi Mungu, ni taa. Kule kumtii Mwenyezi Mungu ndiyo amana yenyewe ambayo iliwekwa mbele ya mbingu, ardhi na milima. Na hii ni kwa sababu aya zilizotangulia zinabainisha hilo, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha war rasula faqad faza fawzan 'azima. Kisha inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibali, mpaka mwisho wa aya. Kwa hivyo waman yuti'i llaha war rasula faqad faza fawzan 'azima, yule atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume amefuzu kufuzu kulikokuwa kukubwa sana. Kisha Mungu ndo akazungumzia amana. Kwa hivyo amana yenyewe ni kumtii Mwenyezi Mungu, kwa sababu kakuumba wewe binadamu, malipo ya yeye kukuumba ni kumtii. Khaliqu kulli shay'in fa'buduhu. Kwa hivyo suala hapa ni kwamba je, mbingu, ardhi na milima havimtii Mwenyezi Mungu? Maana sisi tunafahamu kwamba vyote viko katika taa, vyote vinamtii Mwenyezi Mungu na havina khiari katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Ndio Sayyid anabainisha kwa kusema kwamba hii taa ya kumtii Mwenyezi Mungu iko katika aina mbili. Taa ya kwanza ni at-ta'atu at-tabi'iyya, ni ile taa ya kimaumbile, nature, kwamba viumbe vyote vinalazimika kwamba lazima vimtii Mwenyezi Mungu, viko katika taa, haviwezi kumwasi, kama vile malaika na wengine. Lakini taa iliyokuwa inakusudiwa hapa, ambayo waliikataa wakaona ni nzito, mbingu, ardhi na milima, taban na vingine, kwa sababu kutajwa kwa vitatu hivi ni sampuli tu ya viumbe vingine ambavyo vilipewa jukumu hili vikakataa. Ni ile at-ta'atu al-ikhtiyariyya, kumtii Mwenyezi Mungu kwa khiari. Na hapo ndio kuna maana ya mtihani, kwamba binadamu ameridhika kwamba atamtii Mwenyezi Mungu kwa khiari yake, na kumtii Mungu kwa khiari kwamba unaweza ukaasi na unaweza ukatii. Hiyo ndiyo maana halisi ya ibada. Sasa viumbe vingine visivyokuwa jini na binadamu havina khiari, vyenyewe viko katika ile taa ambayo ni ya kimaumbile, haviwezi kukataa, vimetenzwa nguvu katika hilo. Sasa ikiwa taa maana yake ni amana, na amana iliyokusudiwa hapa ni taa, sisi binadamu wote tumebeba amana ya Mwenyezi Mungu ambayo tunatakiwa tuifikishe. Kwanza tuitunze na tuifikishe. La kwanza tumesema kwamba tumekabidhiwa dunia hii, sisi ndio wahusika wakuu, kwa maana ya kutunza kila kilichomo kama Mungu anavyotaka, lakini pia tumtii katika yote anayoyataka. Pale tutakuwa tumeihifadhi ile amana sawa sawa. Na ndio maana utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza kwamba yeye ndo anayetoa ilmu, yeye ndo anayetoa mali akamfanya mtu tajiri, yeye ndo anampa mtu hikma, wa man utiya alhikmata faqad utiya khairan kathira wa ma utitu min alilmi illa qalila. Vyote hivi vinatoka kwa Mungu: ilmu, hikma, mali, afya ya mtu. Sasa kama vyote vinatoka kwa Mungu, vyote ni amana, vyote ni amana. Mwili wako wewe ni amana, si mali yako. Na ndiyo maana katika fiqh haijuzu mtu aamue kwamba kidole hiki ni changu, kwa hivyo naweza nikaamua kukikata. Lau ukikikata, Mungu atakuuliza, kwa sababu alikupa mwili kamili, ni amana, na akakukataza akakuambia uhifadhi, ulinde mwili wako. Kwa hivyo kuamua vile vile kuharibu mwili wako, utakuwa umevunja ile amana Mungu aliyokupa, atakuuliza. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimi, kwa nini amana hii hukuitunza? Akili uliopewa na Mungu ni amana kubwa kuliko zote. Kwa hivyo kunywa pombe, kutumia vilevi, kuharibu akili ni kuharibu, ni kufanya khiana katika amana aliyokupa Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza. Umri wako uliopewa wewe ni amana.
Na katika maswali ya kwanza utakayoulizwa siku ya Kiyama ni kuhusu umri wako uliopewa, uliutumia vipi, kwa sababu ni amana aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Elimu uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni amana, na mahala pa kuipeleka amana ile ni kuifikisha kwa wanaostahili. Nani wale? Ni kila anayehitajia ile elimu. Na ndiyo maana ya sisi Waislamu kwamba mtu anaposoma iqra bismi rabbika alladhi khalaq, anasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na wala hasomi ili apate ajira, apate malipo fulani. Na kama ni daktari, elimu aliyoipata ni amana. Watu watakapokufa yeye akagoma kwa sababu hajalipwa, Mwenyezi Mungu atamuuliza kwamba amana ile mbona hukufikisha kwa wanaostahili, kwa sababu ulipewa elimu kama amana. Vile vile mtu anapopewa binti ya watu, mzee kamlea binti yake, kamwandaa vizuri, anamfuatilia kutoka kwake na kuingilia kwake, anamfunza maadili mema, anamfunza kupika, anampa elimu, kisha anakuambia huyu hapa nimekukabidhi ni mkeo, ni amana. Kwa hivyo mke wa mtu, binti ya mtu, mkeo ni amana uliopewa wewe, uitunze, na utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna ambavyo uliamiliana na amana hiyo. Kama ambavyo watoto ni amana, na kwa hakika katika hali ya kawaida jamii vile vile inatizama hivyo. Yaani mwanao huwezi ukampiga unavyotaka, ukamfanya kila jambo unavyotaka, jamii yenyewe haiwezi kuvumilia, kwa sababu jamii inatizama kwamba ni mtoto wa jamii, ni mtoto wa umma. Kwa hivyo huna haki ya kufanya lolote. Lakini kumharibu mtoto ambaye kalelewa na Mwenyezi Mungu, kapewa fitra. Fitra aliopewa mtoto ni ya kumtambua Mungu. Kama tunavyosema mara nyingi, mtoto anazaliwa katika fitra, hajui kusema uongo, si muoga, ni shujaa, hana ubinafsi, hana uchoyo. Wewe unamfundisha uchoyo, unamfundisha ubinafsi, unamkusema uongo, yote hayo unamfundisha wewe katika mazingira ya nyumbani. Utakuwa umefanya khiana katika amana uliopewa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtoto yule ni amana, umlee, umweke katika fitra ambayo Mungu kakukabidhi nayo. Kwa hivyo umfundishe yale maadili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa umehifadhi ile amana. Kwa hivyo mtu kupata fikra potofu akavunja zile fikra za msingi alizopewa na Mwenyezi Mungu za fitra za kumtambua Mungu, akambebesha mtu mawazo kinyume na kumtambua Mwenyezi Mungu, kuitambua dini yakawa kinyume na Mungu, atakuwa ameifanyia khiana akili ambayo kapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu husema vile vile cheo ni dhamana, lakini kwa hakika ni amana, kwamba umekabidhiwa wewe mamlaka, umepewa nafasi katika jamii, katika cheo chochote kile. Uislamu unakitambua cheo kwamba ni amana uliopewa na Mwenyezi Mungu na watu wamekuweka mbele kwa niaba yao. Kwa hivyo utakapofanya lolote lile kwa maslahi yako binafsi na familia yako, ukawapuuza watu na umma na jamii, hutokuwa umetekeleza linalopaswa, utakuwa umefanya khiana kwa watu. Sasa ukiyatizama yote hayo, na hii ni mifano tu tumeitoa, utaona suala la amana linaingia katika nyanja zote za maisha ya binadamu. Katika kila pembe utaiona amana, na utekelezaji wa amana utauona. Utaona khiana mtu anapofanya khiana kwa Mwenyezi Mungu, anapofanya khiana kwa binadamu wenzake, bila shaka mfanyia khiana Mwenyezi Mungu. Utaona dini yote ni amana, na utekelezaji amana unaingia katika kila jambo la kimaisha. Haya ndio mafunzo ya Kiislamu. Katika masala vile vile ya siri, pameelezewa katika hadithi nyingi kwamba mtu anapokuamini vile vile akakupa siri, amekupa amana. Kuitunza ile siri ni kuichunga amana. Na utakapoitangaza ile siri ukaitoa nje, pengine amekueleza yeye kama mtu anayetaka ushauri kwako tu, au amekuona ni mtu wa karibu na akakwambia swala hili ni baina yangu mimi na wewe tu.
Ikisha wewe unakwenda unamwambia mtu wa tatu, lakini usimwambie mtu yoyote, jambo hili ni siri. Alafu na yule anamwambia mtu wa nne, lakini usimwambie mtu yoyote. Inakuwa kama halali, lakini baadaye uweke neno usimwambie mtu yoyote. Kwa hivyo kila mmoja anaitangaza, kisha anamwambia yule anayemwambia, lakini usimwambie mtu yoyote. Ile ni khiana na Mwenyezi Mungu atakuuliza katika hilo. Kwa hivyo hata mawazo na fikra na ilmu ni amana. Na ndio maana vitabu vya akhlaq vinasema hivi, katika khiana kubwa ni khiana ya kiilmu. Khiana ya kiilmu ni ipi? Ni kule mtu kuyaelezea ambayo hayapo, akazua mambo ya kiilmu ambayo hayapo. Ilmu ni haki, ilmu ni Uislamu. Na ndio maana utarejea katika vitabu kama vya kina Ibn Taymiyyah na vingine, utaona khiana za kiilmu pale inapothibiti kiilmu kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi alikuwa akivaa pete katika kidole cha mkono wa kulia, lakini mtu akafundisha watu kwamba wavae kushoto, na anajua kabisa sio sunna ya Mtume, ni khiana ya kiilmu. Kwa hivyo katika ilmu kuna khiana kubwa sana, kwa sababu kuna kupotosha umma na kupotosha watu. Sawa sawa ni ilmu hii ya kimazingira au ni ilmu hii ambayo inahusu masala ya kidini. Hiyo huitwa khianatun ilmiya. Mtu anaponukuu jambo akapotosha, amefanya khiana, si mwaminifu kiilmu. Hiyo ni khiana ya kiilmu na ina athari kubwa sana katika umma na jamii. Sasa ukitizama swala la khiana katika jamii zetu ni tatizo kubwa sana. Yaani ndio tatizo kubwa la umma wa Waislamu katika maeneo yetu. Kumpa mtu mkopo ni amana. Mkopo bwana, mimi baada ya mwezi nitarejesha. Na Qur'ani, aya ndefu kuliko zote katika Qur'ani ni aya inayozungumzia deni, aya tutadayun, na inahimiza kwamba watu hata kama kiasi ni kidogo, kiwango kidogo, Mungu anasema andikishaneni, yatieni katika maandishi, ili kuondoa mizozo katika jamii, ili kuhakikisha kwamba yule ambaye ana tabia ya kufanya khiana akose mwanya. Sisi inafikia mahali kwamba wewe tena bwana, hapana bwana, hatuwezi kuandikishana bwana, haifai. Lakini kuandikishana ni amri ya Mwenyezi Mungu, na Mungu anasema wala tasamu an taktubu saghiran au kabira, msipuuzie kuandika hata kama kile mlichopeana ni kidogo sana au ni kikubwa. Madhali kinaweza kuleta mgogoro katika jamii. Tizameni leo hii sisi hali yetu ilivyokuwa katika masala ya amana tu. Bwana, nitakurejeshea na hali ngumu sana, baada ya mwezi nitakurejeshea. Mtatafutana sana na mwisho mnaweza mkagombana, akakupa lugha kana kwamba sio yule aliyekuja kuomba. Hii ni hali ya kawaida sana katika jamii zetu, na sisi kama wafuasi wa Ahlul Bait, kasoro hii inatakiwa isiwepo katika jamii zetu, lakini lipo bado hili, tunalo sana. Sasa kuna amana hiyo ya kupewa mkopo, lakini kuna amana ya mtu tu kwamba chukua hii bwana, mfikishie na fulani. Mtu katoa sadaka yake, kuna kilo ya sukari, mimi namchukulia na fulani, bwana mpelekee fulani, ikisha kesho kutana na yule fulani, muulize, bwana ulipata mzigo wako? Utasikia hadithi ndefu. Hili ni tatizo tunalo kwa hakika. Tumefikia mahala hata wakati mmoja kusema kwamba tumefikia hadi kwamba anaweza maiti akawa anaoshwa, mtu akafanya khiana kwenye hela ya sanda, kwa kujua tu kwamba hata nisipoinunua watainunua tu, si lazima wamzike. Watu wamefikia hadi hiyo. Sasa ndugu zangu, tunapojifunza masala ya akhlaqi, maana yake tunajimulika sisi, tunataka kujiweka mbele ili tuweze kubadilika tabia zetu. Tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje. Mwenyezi Mungu anasema katika surati An-Nisa aya 58, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuamrisheni mzifikishe amana kwa watu wake wanaostahili. Chochote kile kilichokuwa amana, sawa sawa ni ilmu au ni kitu cha kimaana au cha kimada, Kifikishe kwa watu wake. Hii ni amri, na amri yoyote inamaanisha ni wajibu, na ukienda kinyume umefanya haramu. Lakini Imam Sadiq alayhi salam ana maneno anasema, tuyasikilize vizuri. Anasema la taghtarru bisalatihim wala bisiyamihim, msigururike na swala za watu wala kufunga kwa watu. Yani msidanganyike na swala za watu wala kufunga kwa watu. Kwa nini? Anasema Imam Sadiq, fa inna ar-rajula rubbama lahaja bis-salati was-sawm, mtu huenda akazoea sana swala na saumu, akavizoea vikawa ni sehemu katika maisha yake, hata lau tarakahu istawhasha, kiasi kwamba akiacha kusali au akiacha kufunga huona dhiki, anasikia tabu, anasikia swali mimi Alhamisi hii sijafunga wala, anasikia dhiki, anasikia tabu. Lakini yani vipimo visiwe swala wala funga, sababu watu washavizoea sana, wanasali sana, wanafunga sana. Walakin ikhtabiruhum inda sidqi alhadithi wa adai alamana, lakini wapeni mtihani watu hawa katika mambo mawili, katika kusema ukweli na katika kutekeleza au kufikisha amana kwa wale wanaostahili. Kwa hivyo hicho ni kipimo kikubwa. Ama kusali, kuhiji, kutoa zaka mara nyingine au kufunga, vinaweza vikawa ni vitu vilivyozoeleka katika maisha ya binadamu, lakini kusema ukweli, sidqul hadithi, na vile vile kufikisha amana kwa wanaostahili ni vipimo sahihi kabisa vya kumtambua mtu mu'min. Na ni sifati za mu'min kama tulivyoona, kutekeleza ahadi ni sifa ya mu'min, na vile vile kuchunga amana ni sifa ya mu'min kama tulivyoona katika Suratul Mu'minun aya ya 8, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema alladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, waumini ni wale ambao wanachunga ahdi wanazozitoa na vile vile wanachunga zile amana wanazopewa. Hiyo ni sifa ya waumini. Mtume sallallahu alaihi wa alihi anasema laisa minna man akhlafa al-amanata, hawi katika sisi Waislamu yule atakayefanya khiana katika amana. Sasa wewe jadili na nafsi yako kwamba nini maana ya laisa minna, si katika sisi. Katika sisi nani? Mtume anaposema si katika sisi yule ambaye hachungi amana, amana ya watu na amana ya Mwenyezi Mungu, sababu Uislamu wote ni kuchunga amana kama tulivyoona. Hawi katika sisi, maanake ametoka katika mstari wa Uislamu kwa maelezo haya ya Mtume. Na kwa sababu huko Waislamu wengi wataingia motoni, lazima tuelewe na tofauti baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu si suala la kuamini Mungu na kutoamini Mungu, ni suala la kuamini Mungu ili amali zako ziwe njema. Na yule kafiri amemkataa Mwenyezi Mungu, kwa hivyo hakubali zile amali njema, anatizama wema na vitu vizuri halali na haramu kwa mtazamo wake. Sasa mtu akimwamini Mwenyezi Mungu lakini amali zote zikawa sawa sana za kafiri, kwa hivyo yeye anaweza asiingie peponi kwa sababu yeye kiamali hana tofauti na kafiri. Na ndio maana ya iman, ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal, kwamba iman ni yale yaliyotuama katika moyo na amali ikayasadikisha. Sasa huyu bwana Mtume anasema laisa minna, kwa sababu gani? Kwa sababu amali zake haziendani kabisa na mu'min au na iman. Mtume vile vile anasema adaul amanati yajlibu rizqa, kutekeleza amana, kuhifadhi amana, kuchunga amana kunavuta riziki. Wal khiyanatu tajlibu alfaqra, na kufanya khiana kunavuta au kunasababisha umaskini. Sasa Mungu anaweza akasababisha hilo au kaipa sifa amana, kaipa tabia na ushawishi wa kumfanya mtu apate riziki sana kutokana na kitendo hicho. Na kule kufanya khiana kumepewa tabia ya kumfanya mtu awe maskini. Na kimaumbile mtu ambaye si mwaminifu hakubaliki katika jamii, hapewi chochote, Hashirikiani na watu katika mambo muamala wa kifedha na kibiashara, yeye mwenyewe anajifungia milango mingi. Kwa hivyo anafungua mlango wa ufakiri na umaskini, kwa sababu watu hawawezi kumwamini, hawawezi kumwajiri, hawawezi kumpa kazi, hawawezi kumtuma kazi yoyote ile. Naam, hadithi ya Imam Sadiq vile vile inasema ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, wa alaikum biadai amanati, na ni wajibu kwenu kuifikisha amana kwa wanaostahiki, ila man itamanakum, kwa yule aliyokuaminini. Kisha anasema hivi ili tuelewe kwamba kutekeleza amana kunazingatiwa kwa yoyote atakayekupa amana ile, hata kama mtu yule ni kafiri, bali hata akiwa ni adui yako, ni adui yako, lakini amekupa kitu ni amana, ni wajibu ukifikishe sawa sawa, ukirejeshe kwa mustahiki. Kwa hivyo Imam Sadiq anamalizia hadithi hii kwa kusema falau anna qatila Ali ibn Abi Talib, lau kama yule aliyemuua Ali ibn Abi Talib itamanani ala amanatin la addaituha ilayhi, ameniamini mimi kwa kunipa amana yoyote ile, ningeifikisha kwake. Yani lau kwamba yule Abdurrahman ibn Muljim aliyemuua Imam Ali, Imam Sadiq anasema lau angenipa amana mimi nimwekee, nikisha nimfikishie au nimfikishie mtu fulani, basi ningelitekeleza hilo, kwa sababu ni wajibu kufanya hilo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi anasema la tazalu ummati bi khairi, umma wangu utaendelea kuwa katika khairi, ma lam yatakhawanu, ikiwa hawatofanyiana khiana. Yani kama hakuna khiana katika umma wangu wataendelea kuwa katika khairi. Wa addul amanata, na ikiwa wataifikisha amana, wa atau zakata, wakatoa zaka. Fa idha lam yafalu dhalika, ikiwa hawatofanya hivyo, ubtulu bilqahti wassinin, watatiwa katika mtihani kwa ukame na njaa. Kwa hivyo tunajifunza kutokana na hadithi ya Mtume kwamba ukame na njaa vinasababishwa vile vile na watu kutokuwa waaminifu, kufanya khiana katika amana. Hizo ni katika athari za kufanya khiana. Naona katika darsa yetu ya leo tuishie hapa. Nasallallahu al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم.